Anaishi, anaishi milele, halinganishwi, hafananishwi, hatatokea yoyote mwingine. Anasema hakuna mwokozi ila mimi. I don't know any other, but I am the Savior, your Savior. Mimi ndimi mkombozi wako. Tunamwadhimisha. Hey, tunakuadhimisha Bwana, tunakupenda, tunakupenda. Miungu ya wengine haisemi, miungu ya wengine haina masikio, miungu ya wengine haina midomo, lakini sisi Mungu wetu ana mdomo, anaongea, anasema, anatenda, anasimama, anatangaza. Tunakupigia makofi, tunakupigia makofi, tunakupenda. Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri Bwana, wewe ni mzuri. Hallelujah. Woo! Hallelujah. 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 Hebu tukae katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Kama ninavyoongea namna hii, kuna mtu alikuwa amekwama. Tunapomwachilia kwa Mungu, hatukwami. Hatukwami. Siri yetu ni Bwana Yesu. Siri yetu ni Mungu aliye hai, anayejibu kwa namna ya ajabu na namna ya tofauti. Hata kama mawimbi yangekuwa ni makubwa kiasi gani, he remains to be God. Haongozwi na chochote, haongozwi na matukio, anabaki kuwa Mungu. Hallelujah. Katika neema hii ninaomba watoto wa Mungu pendwa sana, The Harmony, mkakae kwa muda. Hebu tupige makofi yetu wanapokwenda kuketi. Neema ya Mungu ni kubwa mahali hapa. Hallelujah. Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa nini wewe umshukuru Mungu? Na kwa nini wewe unanitazama umshukuru Mungu? Unajua, katika desturi ya Kiafrika, watoto wakipewa maji, anaambiwa haya maji haya hapa. Kwanza akipokea na mkono wa kushoto anapigwa. Hivi mkono wa kushoto ni mbaya? Utajiuliza huko mwenyewe. Mkono wa kushoto atapigwa. Lakini pia kakisema maji, maji, nataka maji, kakipewa, kakachukua yale maji, hakakusema asante. Siku nyingine kataambiwa wewe sikupi maji kwa sababu usemage asante. Baba asante, anaanza kusema asante hata hajapewa, maana ana kiu. Baba asante, baba asante, anajua kwamba huyu anataka maji. Lakini ni kujifunza taratibu au tabia nzuri ya kusema asante. Mimi napenda kuongelea juu ya wanandoa. Wewe baba, wewe umewahi kumwambia mke wako asante? Eh? Naomba ujirate. Naomba ujiwekee maksi zako mwenyewe. Wewe mama, umewahi kumwambia mume wako asante? Wewe mtoto, umewahi kuambia wazazi wako asante? Kama hauna shukrani, hata asante kwa Mungu itakushinda. Lakini naongea na mashujaa, haleluya, ambao wanasema asante, haleluya. Naongea na mashujaa, haleluya, wanaojua kusema Mungu asante, haleluya. Naongea na wanawake wenye vipaji, wanasema mume wangu asante, umeniletea kapipi haka, ni kako nusu, lakini usianze kukachambua chambua na wewe. Sema tu umeniletea pipi, asante. Maana ukisema, unajua kuna shukrani zingine zina ka package.
Asante, hii kanga nzuri lakini nyuzi zake ni za kutoka toka. Wewe afu ukute sasa ni Msukuma, nyuzi zake ni za kutoka toka. We sema asante tu mara moja, Baba asante, nashukuru. Na watu wanaosema asante huwa wanaongezewa. Kwa hiyo hata sisi haleluya, saizi Mungu ananyesha mvua ya baraka. Tumepokea kiasi, bali tunataka nyingi. Kwa hiyo swali, kwa nini tumshukuru Mungu? Nina mambo matatu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18. Mungu anataka umshukuru. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sababu ya pili, kila kitu. Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa sababu kila kitu ni cha Bwana. Kwa lazima tumshukuru. Kule kwetu Tanga, kwa kabila niliyotoka, wanasema mtoto mtiifu anakula vitu vyake na vya wenzake, kwa sababu mama au baba anajisikia kumuongeza tu. Kwa hiyo tunaenda kwa Mungu aliye zaidi ya baba kwa shukrani. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa sababu kila kitu ni chake. Inasema dunia na vyote viijazavyo ni mali yake, nchi na wote wanaokaa ndani yake ni mali ya Bwana. Kwa lazima tumshukuru Mungu. Lakini Zaburi ya 100 pia inasema sisi ni mali yake na ni kondoo wa malisho yake. Kwa nini tumshukuru Mungu? Namba 3, tunamshukuru Mungu kwa sababu moyo usio na shukrani is more likely ukajaa malalamishi. Moyo usio na shukrani una uwezekano mkubwa ukajawa malalamishi. Na hapa naomba niseme kidogo juu ya kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 12. Tunapoona wana wa Israeli wako mahali wanatamani kula nyama, wanatamani kula nyama, chakula, wanatamani kula nyama. Hivi kumbe unaweza ukawa unaniangalia alafu umenuna nyumbani kwa sababu hakuna nyama. Israeli naye alinungunika, alilalamika, alishindwa kukumbuka au alishindwa ku-acknowledge, kukubali kwamba Bwana umetutoa katika nchi ya utumwa. Alishindwa, akalalamika, na Biblia ya hakika inasema walikula zile nyama mpaka zikawatokea puani. Anasema Mungu anasema katika mstari wa 12 kutoka 16, nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli. Ndugu yangu unayenisikiliza, hebu nipungie hivi kwanza kama unanisikia. Usinungunike, uwe na moyo wa shukrani. Na kumbuka kwamba tumekutanika wote kwa nia hii ili tufanyeje jamani? Tumpigie Bwana makofi. Mwisho kabisa napenda niseme pale nilipoanzia. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi ya 92 mstari wa kwanza na wa pili anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Leo hii sisi sote na tuseme asante kwa moyo wa kupenda. Naomba sema asante Mungu, mpaji wangu. Sema asante Mungu, mpaji wangu. Sema Yesu ninakupenda. Sema Yesu ninakupenda. Sema Roho Mtakatifu, wewe ni rafiki yangu, ninakupenda. Naomba tusimame. Molel. Naomba tusimame.
Unajua kufumba macho sio sheria ya kuomba. Unaweza ukaomba ukiwa macho tu, lakini mawazo yetu yanatembea tembea. Kwa unapofumba macho unaruhusu uweze kutafakari vizuri. Naomba tufumbe macho tutafakari dakika 2 hivi. Neno la Mungu limekujia. Huenda we ni mtu mwenye kushukuru sana, lakini huenda kuna mahali hujashukuru. Mungu ametukumbusha Roho Mtakatifu kwa habari ya shukrani, na ametukusanya wote tukiwa na mind moja ya kushukuru. Ametukusanya sote tukiwa tuna lengo moja la kushukuru. Kwa hivyo nakuona wewe uliyefumba macho, nakuona wewe ni shujaa. Na kama una jambo ndani yako unasema nataka maombi, Hope Lianda, nataka maombi, naomba unyoshe mkono pale ulipo nikuombee. Naweza ukanyosha mkono pale ulipo kama neno hili limekugusa, kama unasema kweli Bwana amefanya sana, japokuwa leo tunasema asante, but I have not said it enough, sijasema ya kutosha. Asante. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Na kuombea sasa. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, ni asubuhi iliyo njema tumekutana vitoto vyako tukiwa tunaruka ruka tunasema asante, asante, asante. Wewe unatuelewa. You understand our language. You understand our mind. Unaelewa lugha yetu, unaelewa akili yetu. Na yote katika yote unatupenda tulivyo. Leo tunasema asante. Tazama mtumishi wako aliyenyosha mikono, ana neno anakunongoneza. Mungu, mimi ni mtumishi wako, ninaomba ukamguse katika jina la Yesu Kristo. Kama ananisikiliza Tanzania au kama ananisikiliza katika mabara ya Afrika na duniani kote, ninasema Bwana anakuona ukiwa umenyoosha mkono wako. Bwana anajibu. Bwana anaujua moyo wako. Bwana amekukumbatia. Bwana anafuta machozi yako. Bwana anaponya mume wako. Bwana anaponya mke wako. Bwana anaponya watoto wako. Bwana anaponya jirani zako. Bwana anaponya kanisa lake. Na Bwana anaponya nchi kwa ajili yake mwenyewe. Jehovah, I thank you in the mighty name of Jesus Christ, because this is your doing. It's not the mind of a man or Father. It is you, Father God, in our midst. And we acknowledge your presence. We acknowledge your love, Father God. In the mighty name of Jesus.